Nini bro? Ni nini bwana?
Kunikoshanisha na bibi yangu.
Ni nini?
Eh?
Ni nini bwana? Ni bwana. Sasa ni nini? Ni nini bwana? Ni nini?
Kuja kunikoshanisha na bibi yangu.
Sasa mimi nimefanya nini?
Eh? Nini hiyo? Mbona unafanya hivyo?
Eh?
Eh?
Nimefanya nini bwana?
Ni nini hiyo?
Wewe acha ona. Nini?
Acha kupigana na wanaume
Ongea na mimi sasa una
Unakuja kunikoshanisha na bibi yangu aje?
wenzako, kuja unipate mimi nimeaibisha huku.
nimefanya nini?
Hapana.
Bro, ona si tuongee kama wanaume.
Kuja unipate.
Hapana.
Sijui ni wanaume.
Hapana.
Unaona nimekosanisha.
Tunaongea nini? Hiyo tunaongea nini?
Nimekosanisha. Sawa.
Tunaongea nini?
Okay bana.
Tunaongea nini?
Achana na yeye juu amekupata. Si upigane na mtu saizi yako.
Siongea na bibi yako.
Tunaongea nini?
Ongea na bibi yako, sio mimi.
Hatuongei.
Achana na kijana yenyewe.
Hiyo hakuna kuongea.
Wewe ambia bwana yako aache maneno kunini.
Huyu si bwana yangu, mimi sina bwana.
Tunaongea nini?
Sai we cameraman, I am single.
Eh?
Na niko na kazi, I have
Tunaongea nini?
Ona bibi yako anasema ako single.
a payslip.
Ona bibi yako.
Yes, I have a payslip and permanent and pensionable.
Eh?
Tunaongea nini?
Yes, my True K family. Thank you for tuning in once again. Wacha nisimame vizuri ili unini vizuri. Unaniona poa eh? Okay, I want you to be professional eh? Okay. Yes, my True K family, thank you for tuning in once again. This is Director J, your director. Na huwa tunasema ni shukran kabla na hata pia tukimalizia. It is another wonderful and beautiful day ambapo Mungu ametubless kufika place ambazo tumefika. Ukiangalia huku naona kuna mademu wanatokea, kuna wengine wanatokea hii side nyingine. Naona hey, sijui wacha nijaribu hawa nisikie kama wako namna gani. Msiogope, mbona mnaogopa? Saseni? Tuko huku leo tunatafuta wapenda nao. Nyinyi ni wapenda nao?
Hapana.
Eh? Hamuna watu?
Mm.
Ah, wewe uko na boyfriend. You don't have a boyfriend? How old are you?
Sijali.
Ah, ah. Okay, how old are you?
I don't know.
You don't know how old are you?
Yes.
Okay, najua mnanienjoy lakini ni sawa. Nitawakuta tu na boyfriend yenu. Nitawafanyia ile kitu. I know you're cheating. I know you're cheating your boyfriends. Yes, so guys, thank you for subscription, love and support. You've been here for us for the longest time ever. And again, if you don't mind, please subscribe to this wonderful and beautiful channel. The reason as to mnaona nikichungulia chungulia hivi ni juu kuna mahali nimeona kuna watu nimeona mahali ndio nimewategea hivi. Yes, na hata ni kama wamefika. Yeah, manze subscribe in. Please subscribe in. Yes, hawa sasa. I hope wako sawa. I hope hawa. Kiongozi, ni aje?
Yes. Poa sana brother. Yes.
Unajua nimewaonea mbali, nikasema wacha niwasubiri kidogo niwaongeleshe. Uko aje?
Poa sana.
Sasa uko poa eh?
Nzuri sana. Niko salama.
Mimi naitwa Jay na ninatembea tembea tu mtaa nikitafuta vitu mbili tatu.
Yes. Yes. Yes.
Okay, tuko ukiangalia pale kando tuko na kamera.
Yes. Yes.
First of all, sisi ni YouTubers eh?
Yes. Yes.
Na tunafanya kitu inaitangwa tuseme ni talk.
Yes.
Talk, tunaongea tu na familia tukipatana na mafamilia, but mostly tuna focus na mafamilies peke yake.
Yes. Yes. Yes.
Sasa sijui kama nimepata watu ambao ni the right people ama unajua nimewaonea mbali. Nikaambia cameraman set haraka haraka, si unaona venye tumepaka.
Ah.
Ndio.
Okay.
Ehe.
Thank you sana my brother. Mimi naitwa Mr. Kimani.
Mr. Kimani.
Yes, ama Kim, mtaa wananijua Kim.
Wow. Kim eh?
Yes, ama Kimani.
Wow. Ehe.
Tulikuwa tunatokelesha hivi kidogo kidogo.
Ehe.
This is my wife.
Wow, she's beautiful, man.
Yes.
Thank you. Asante sana, nashukuru.
You have a beautiful wife.
So, yes.
Ehe.
So thank you.
Wow.
Anaweza kuexplainia jina yake ingine.
Hiyo ingine.
Najua sana sana wanaume.
Hatuongei sana.
Yes.
Okay.
Nimeshukuru.
Yes.
My name is Tina.
Tina.
I'm a Mrs. Kimani.
Mrs. Kimani.
Yes, this is my husband.
Wow.
Over 10 years.
Yes.
Really?
Yes. Happily married. We thank God.
Really?
Tunashukuru Mungu kwa yote.
You know when we was coming, ama we were coming, okay, we were coming in this area.
Yes.
Niliuliza my director, nikamwambia, hii area imekaa kunyamaza, tutapata watu huku kweli? Kaniambia mostly watu huku wanatokanga tu polepole wawili wawili, lakini ni ngumu kutokea.
Yeah.
So tumekuwa tukingoja hapa kidogo kidogo, tukaona umetokea huko, tukasema we have to say 1 2 3 because tunapenda mafamilia.
Okay.
Actually hii kipindi ni ya kueducate.
Yes.
Kuna watu pale nje wanaamini marriage does not work. What would you tell them if it were you?
Marriage works.
Let me put this one here ndio tupate vizuri. They want to learn.
Oh. Uh-huh.
Wacha wa nini? Si unaweza karibia tu hapa hivi.
Oh, ndoa hufanya kazi. Marriage works.
Yes.
Tumekuwa na mzee wangu for over a decade.
Wow.
Tumejuana na yeye kikazi, saa hii ako leave, mimi niko off. Tumeamua tutembee kidogo, tujengane. Tunaishi na hapa chini.
Wow.
Sasa leo juu tulisema tutoke kidogo hivi, ndio tumepatana na nyinyi. Marriage works. But you have to put in the work na pia kukuwe na trust na kuelewana juu pia changamoto ni nyingi, lakini when you put in the work, marriage works.
Marriage works. Wow. Brother.
Yes.
Ah, mama amesema marriage works.
Yeah.
Lakini hajatuexplainia how it works. Hebu wewe tuambie. Juu unajua Mr. Kimani, definitely umepitia changamoto kwa ndoa yenu.
Yes. Mingi sana.
Si ndio eh?
Mingi sana.
Tuambie changamoto moja hivi unaona hii nayo kama tulipita hii basi tutaishi forever. Ni kama gani?
Hii changamoto ile tumepitia changamoto mingi sana.
Acha tukaeke hapo hiyo. Ehe. Yes.
Although hii wacha the first huyu my wife, my husband, kabla tuonane,
Ehe.
alikuwa anatafuta works.
Oh.
Akanipata kwa ofisi, ni ama teacher.
Uh-huh. Oh.
Nikafanya, unajua maneno ya wanaume, wewe ukitaka mrembo
Eh.
ukiwa kwa ofisi hapo, nikafanya 1 2 3 mpaka nikamvutia, akakuwa mahali anataka ama mahali kutakuwa fair na yeye.
Ehe. Yes. Ehe.
So I think mahali anasomesa si mbali sana ya work.
Oh, is a teacher?
Yeah, this is a teacher.
Oh, you're a teacher by professional.
I'm a teacher. He
You too?
I'm a professional.
works in
Mm-hmm.
Yeah.
Wow, that's nice.
Yes.
Uh-huh.
So tumekaa like 10 years.
10 years, 7 months to be specific.
Yeah.
That is like almost 11.
Yes. Yes.
Eh, na
Mm.
Tunashukuru Mungu.
mimi nimekaa tu miaka 6 lakini tunapelekana saa ingine.
Mungu mbele.
Tia moyo, tia moyo.
Changamoto mingi.
Juu mimi ile magombano ni mingi.
Okay.
Na ndio maana unaona sasa kama siku ya leo alikuwa amenitoa hapa, tulikuwa tunaelekea Kamakis.
Mhm. Mhm. Ehe.
Leo kulikuwa na surprise.
Aha. Eh.
Nilikuwa nimeenda kumbaiwa kachoma kidogo.
So pia ananunuanga.
Yes.
Na siku hizi si hata wewe unarudisha mkono ukiwa mwanamke.
Yeah. Yes.
Sure.
Yes.
Yeah, it's a give and take.
Like, let me ask you something. Let me ask you something, eh?
Relationships are a give and take.
Yes.
Okay, unajua hii kitu inakuanga ni ngumu, unapatanga most ladies believe man should be the one to pay the dinner ama to pay the bill. What can you say that?
90% the man, hata kwa Biblia mwanaume ni yeye provider.
Yes.
But as a woman I'm supposed to be a support system. So mara kwa mara hata mimi narudisha mkono hapa kule. Pia unamchangamusha.
Yani, have you ever took him out ukasimamia everything with him
We were just going.
Yes.
Ni vile leo tumesema tutumie public means angalau
to do that? Mtembee kidogo tu.
Yes.
juu ya masaa ya baadaye tusiulizane who is driving whom home.
Also leo mlikuwa mpige kakawaidi kidogo.
Yes. Okay. See you also, you I know maneno ya wanaume men.
Yes, I do take. I do take kidogo lakini si sana.
Ni throwback Thursday.
Si sana.
Although ni vile hata umekuta nini yetu imekuwa
Mhm.
my car iko na nini iliharibika kidogo, iko hapa.
Iko na Mhm.
Although driver yangu I think yako somewhere hapa.
Anaweza kuchukua anytime. Mama amesema mnatumia public nini leo.
Anaweza nichukua anytime.
Ndio tusiulizane who's driving whom home.
Yes. Yes. Tusiulizane who is drive.
Okay.
Yeah.
So if I may ask, na si kwa ubaya, umesema trust. There's something you said about trust. Trust makes it work.
Yes.
Si ndio?
Yes.
And without trust there is no love.
There's nothing. So have you ever maybe been betrayed by him or maybe been betrayed by her once hivi kikaumana ama yenu mumeng'ang'ana? Ama hiyo ni private kidogo?
Issues that trust, we work on them.
You work on them.
We work on them.
But ni hizi ndogo ndogo tu.
Changamoto hazikukosi. Unajua ni amepikiwa vizuri, he's looking good.
Haikosangi.
Kwa hivyo kidogo anaweza salimiwa nisikie vibaya, lakini anariashua nipo.
Yes. Wow. But tuseme tamu mkitembea hivi, if a lady maybe tries to kumwongelesha, anakuanga na respect kwako sana.
Hajawahi nidhalalisha hadharani.
Wow. Wow. Bro, congrats man.
Hata yeye anajua.
Sio wanaume wengi wanaweza fanya hivyo.
Thank you very much.
Wengi wanakuanga Kwenda.
Hapana.
We ni mama watoto.
Ah, na heshima zake na nashukuru sana.
Kwenda. Okay. Now, since let me ask you, since you are the one taking him out, na usikuwe more expensive sana. Ulikuwa unaenda kutumia kama ngapi hivi? Tuseme the least you could have used today.
Tuseme sitasema limit kwa sababu depends on what he feels like taking.
Wow.
So tuseme leo ako budget free ni shh.
Ni budget free.
So we unaweza angalia kama tu kama
Nikikuja niko welcomed.
Three is a crowd.
choma at least kilo 2 hivi.
Iko sawa. Iko sawa.
Kuanzia Ai, my friend, si uangalie unaona hai we.
Kilo 2 unapiga peke yako? Eh? They say, let me ask you this, eh? For the last time. Okay, I know we are recording this, eh?
Okay.
Yeah. I'm sorry to ask it, but they say married men, wealth men are good in like kupatia kakitu, kupatia dog, kuspoil, but they're not good in bed. What about you? What do you have to say about that one?
I've been with him for over 10 years and I'm not complaining.
Okay. Wow.
So yeah, nimeridhishwa.
Wow.
I'm contented. He makes me happy.
Ndugu yangu, you make her happy.
Yes. Yes.
So now, okay, since mnaenda ka out, I would like to top up kakitu kadogo tu. At least hata kama nikakulipa kwa kuweka mafuta mkitoka. So I'll top up ka 10,000 juu umekubali kuongea na mimi.
Kabisa.
Asante sana.
But
I knew there was a catch.
Hey.
but there are so many young couple who are watching outside there who would like to ask themselves, kuna watu kweli wa our cheat na wamekaa miaka mingi pamoja?
Uh-huh.
Does this thing work? Unaona? So we place this 10,000 to prove to them that there is a reality, there is a love inside couples. Unaona? So this 10,000 nikiwapea, najua sio pesa mingi kwenu, but
No, it's a very substantial amount.
sure, eh?
Itafanya kitu.
Thank you, thank you.
Sana.
So what I'm about to say, you just take your phone, give it to him. You take your phone, brother, give it to your wife. We go through the phones. If it's okay, if you guys are not cheating on each other, then your 10,000, the 10,000 belongs to you.
Okay.
That is the challenge. You ready?
Hata password ako nayo, so akidole chake kitafungua simu yangu.
Yeah.
Kwa hivyo, come
No, no, no. Just wait.
Eh?
on, Kim.
Just wait. Babe, babe.
Nini love? Shika.
No, please.
Hapa.
Fanya hivi.
Kidole chako kinafungua simu yangu ni nini, my dear?
Ngoja kidogo. Huwezi kutupia hiyo 10,000 is for exchange simu.
Okay.
Nothing is free.
Nime explain.
Eh.
I think umeni understand, eh?
Nimeelewa.
Yes.
So in a nutshell unataka kutupa
Hebu elezea mzee.
Kujua kama tuko
10,000 nini loyalty test.
Ah, you've seen it.
I've heard of it. Nimeziona ona lakini
Have you ever saw something like this? Ushainiona? Ushaiona mimi?
Okay. J. Shika. Ah, come on.
Wacha tufanye hivi.
We have nothing to hide, my dear.
Wacha tufanye hivi.
Ah, come on.
Wacha tufanye hivi. Mr.
J, yes.
J haangalii hiyo simu yeye. Sawa?
Mbona si bibi?
Ah, no, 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 no.
Niangalie mimi.
Ah, no, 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 no.
Oh, mimi.
Je, angalie.
Mimi niangalie.
J, yes.
Oh, sawa.
Kwa nini you trust love?
My dear, also,
Come on.
Eh?
please.
Miaka 10.
Babes, unajua nakupenda.
Ah.
Wacha J, unajua wanaume hufibana kidogo kidogo hapa.
Mwongo mzima pamoja. A whole decade.
Haya.
Si come on.
Mbembeleze, mpige tumate kidogo, amesema mbembeleze.
Wacha, babe, babe. Wacha tu please.
Sinipatie tu simu niangalie.
Eh?
Babe, please.
Unaniweka box.
Please, my dear. Please.
Utaniambia hivyo baadaye.
Please.
Eh. Eh?
Fungua simu.
Sitabonga, sitabonga.
Ah, basi weka kidole, acha angalie.
Alafu nasikia kuwa na bwana kona kitabi unaipapasanga papa, ni kweli?
Si ndio hivyo hii?
Babe.
Eh?
Hapo unasikia security.
Babe. Aki, please,
Utaniambia baadaye
Wow.
tutaongea kwa nyumba, tutaongea kwa nyumba.
basi, acha basi afungue. Ah, acha afungue basi. Fungua basi, fungua basi.
Okay. Hii ni ya nani?
Hiyo ni yake.
Ni yake.
Yes.
So bro, tuende na nani? Tuende na ladies first ama tuende na men first?
Ladies first.
Men in front.
Sinaambiangwa ladies first. My brother, ladies first.
Men in front. Men in front.
My cameraman, tuko sawa?
Ladies first.
Okay. Haya.
Yes.
Aha. So ni ladies first, eh?
Yes.
Okay. Haya.
Anaweza fungua na kidole chake kipo.
Sure.
Yes.
Na imefungua, ni ukweli. Mungu wangu.
Wewe we. Eh?
Sina password hata kama iko kidole chake kipo.
Babe, hey, please just wait.
We. Hebu weka tena. Weka tena ni kama imenini. Wow. Okay. Ehe.
Kwani una sweat? We good?
I'm good.
Are we good?
Usisweat, usisweat my brother. Kila kitu iko fine.
See, we are good.
Yes.
Alafu, it's a good day.
Yes.
So, ehe.
Actually, I may spice up. Eh?
I just want to use this one because tuko karibu na wewe.
Yes.
Let me use this one.
Okay.
Okay. Pita tu brother, haina shida. Siogope. Ko sawa eh? Eh, nataka nikutane na wewe kuwa na wife pia. Tuongee kidogo. Aya. Ehe. Ebu atuwekee hii ni ya nini?
Ya ndani.
Ya ndani yani ya WhatsApp.
Ipi hiyo?
Hiyo.
Ni ya WhatsApp.
Hiyo
WhatsApp umeweka fingerprint kwa nini?
Ah, hata yeye kidole chake kinafungua.
Ni hiyo, ni hiyo.
Kinafungua kila mahali.
Eh.
But okay, sawa. Wacha tuachane nayo. Ehe. Okay, ulikuwa WhatsApp by the way, that's why umeona ulikuwa
Ah, yeah, imefunguka tu direct.
last time ukitumia hii simu ulikuwa WhatsApp. Na inajilock haraka aje? Unaona? I think pia
Labda umeweka kidole chako.
oh, ikisense yangu ina nini?
Inajilock automatically.
Eh, ni simu kubwa kweli.
Ndio hiyo. Ikisense yangu inafunguka.
Ehe, ni hivyo kweli. Ni hivyo. Haya. So, Hapa mostly umesave aje huyu?
Si hubby na turoho tuwili.
Hub. Atoro tuwili.
Eh.
Bibi.
Si ni hubby na turoho tuwili, kwani nitafanya nini? Mtu mwingine ako na roho hapo ni family like dad, mom, sister, lakini twake ni tuwili.
Eh, okay. Okay.
Habi na turoho tuwili.
Eh.
Unajua nimeona kuna madamu umemsave Jen pia. Jen umemweka pia roho moja. Jen ni nani?
Family member.
Oh, family member.
Ya family yote wako na hearts, lakini twake ni tuwili.
Wow. Kumaanisha he is the leader.
Yes.
Definitely.
The king.
Yes.
Eh?
Alininyakua.
The king.
Big man.
Eh, ni simba.
Eh! Simba kiguruma lazima.
Marara. Anaguruma.
So, ndugu yangu, acha tu ni search love hapa.
Yes.
Nione amechat na ngapi. Love. Okay. Love, love. Hebu niekee fingerprint tena please. Tena tu ya mwisho. Imekataa.
Labda ni jiko upside down.
Yes, thank you, thank you, thank you. Now, Search once again, ilikuwa imerudi. Love. Okay. Kuna Dr. Michael. Dr. Michael, can I read the message?
Mm.
Si, Soma, si Dr.
Soma, soma, soma.
Michael is our gyna,
Yes.
Okay.
my gynecologist. Nimekuwa na issues 1 to 3.
Oh. Okay.
Soma, soma, Mr.
So he knows Dr.
J.
Michael.
Soma.
Dr. Michael, okay, unamwambia Doctor, I'm kinda giving up with this life. I cannot take it anymore. We've tried to do love with my husband for the longest and there's no kid. What's happening with me? Am I cursed? Because you've always been telling me, wait, God's time is the best. Which time is this?
Huh?
See, he knows our issues.
Yeah?
He knows our issues.
Okay, unaongelelea
We.
No, he's our doctor. He knows our issues.
Kidogo, kidogo.
Okay, amesema okay.
Why are you getting irate? Ni nini Kim?
Eh, okay, anaongelelea kwa
Huyo nilikuwa nimegonga ile kakitu kalikuwa kwa nyumba so.
Oh, hapana. It's a conversation I had with doctor.
Okay.
Ngoja.
Okay, if I may ask,
Kuna confusion
Tuna
kumekuwa na issue na wewe na nini? Mmekuwa na mtoto? Mmekuwa na shida ya mtoto?
Yes.
Oh, hiyo ndo issue yenye anamwambia kwamba amekuwa aki
and he knows we talk.
By the way amekuwa for
Michael is a family friend.
5 years. Tunajaribu kupata mtoto. Ha nini. Tumezunguka, nimempeleka kila mahali but Hey.
Is it 5 ama ni 10 ama mmesema?
We dated for 5, we've been together for 5 and 7 months, so that is a total of 10 and 7 months.
Yes.
Oh.
So for the past 5 of marriage, hatujabarikiwa yet, but I believe in God's time.
Oh, so you dated for a while before you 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 officially mlioana na harusi?
Yeah, we dated for a while.
Yes.
Wow, well that's cool. But I'm sorry for that.
God's time is the best. I'm still hopeful. Sina otherwise, lazima nikuwe na imani.
Yes.
Ama ni aje love?
Yes. Just wait tu.
I can see I can see kitu nikaa imekusumbua sana cause tena naona umeongea na somebody anaitwa Junior. Who is Junior?
Kuna Junior Kehara. Wewe unajua Junior.
Junior, Junior.
Eh, ni daktari.
Yeah, he's a family friend na a doctor also.
Na bado ni daktari bado.
Yes.
Huyo kwanza ndio mimi mwenyewe ndio nilim nini kwake.
Anasimamia.
Oh.
Eh, ndio nilimfanya kwake.
Pia yeye anamwambia take heart my dear, this thing happens to many ladies, many of my patients. Hii kitu inawatokeanga lakini mambo itakuwa sawa with time. Don't worry. Endelea kupenda bwana yako na maisha itasonga. It's just a matter of time na Mungu ata intervene.
Amen.
Wow. Yes. So it's something ambayo imekusumbua sana.
Ah,
Nimeona.
Mi mwenyewe sana sana sana.
Okay.
Mpaka nikafikiria one two.
Okay. So ebu maybe if I may ask.
Excuse me?
Yes. What? Babe.
Uka what?
Ah, one
Ukafikiria one two unamaanisha nini?
Ngoja, ngoja, ngoja.
two one two one two babe.
What is one two?
Please.
No, what is one two?
Usije uka mistake bro, unicomplainia ati ni mimi nimeharibu.
Ngoja.
Eh?
Ah ah, umemsikia?
Yes.
No, no, no,
What
Mpaka nika.
no.
is one two? I thought we were in this together.
Eh, wewe tutaongea humu hiyo, tutaongea humu baby.
Okay.
Wacha Mr. J amalizie kusoma simu.
Okay, let's assume let's assume maybe ni nini.
Yes.
But si tunapitia tu simu yake.
What is one two?
Yeah.
Hatujazungumza stories za adoption or anything. We are still trying. So what is one two?
One two ni ile kugonga one two mahali tulikuwa tuende.
Sawa. Sawa bro.
Tulikuwa tugonga one two three.
Mhm. So hapo love hakuna kitu, wacha tu search babe.
Eh,
Babe tuone kama kuna mtu mwingine ameitwa babe kando na wewe, si ndio?
eh, eh, hiyo.
Mhm.
Sana sana ni love.
Mhm. You don't use babe, eh?
Babe ni saa zile nabembeleza.
Babe, kwanza wewe what's up?
Eh. We, naona kuna moja hapa umemtumia. Yeye ndo umesema umemsave aje?
Habi.
Habi. Okay. Kuna this message hapa. Sasa sijui ulimtext akiwa wapi. Can I read it for my people wasikie vile you're romantic? We normally don't read your conversations, but okay.
Go on.
Ati babe, today I've decided to cook you your favorite meal. Please usikose kukuja na kale ka wine kenye ulinifunza. I really love it when we drink together, have fun together and at least take early sleep together. Wewe.
Yes, ndio hiyo.
Alikuwa anachelewa ofisini for a while.
Eh.
Kazi ilikuwa, walikuwa na auditing.
By the way tulikuwa
Uh-huh. Oh.
So he was coming home very late.
nini sana?
Uh-huh.
Hiyo siku nikabaki, wacha nimchokore mapema ndiyo best. Atafute fursa atoroke kazini.
Eh, yes.
Eh,
Yeah, and he did. He came home. It was a good one.
It was a good one.
Yes.
He did it, my friend.
It was a good one.
Okay, no problem bro. Do you have any nini any dot na hii simu like unafikiria anaweza kuwa iko na kitu ingine juu mimi sijaona.
yes.
Iko na kitu ingine labda unafikiria inaweza kuwa na maneno?
Eh, na kuamini Mr. J.
Thank you so much for
Nibebe hapa.
Yes.
akubebe.
Nikabebe. Kipigo ashike.
Ala.
Ah,
Haya. Na wewe pia wewe tuwekee password hii yako. Wow. Ehe. Okay. Mhm.
nanifinya mkono.
Hapana, hapana, wacha baby.
Kwani you're nervous?
Mhm.
Ngoja isomwe. Zinasoma.
Hapana, hiyo kidole.
Ijaingia, finya tena. Okay. Mhm. Sawa sawa. Sawa sawa. So acha tu niende direct kwa WhatsApp ndo niwa release mwende haraka.
Eh.
Mhm. Cause
Calm down. What's up? You seeming ounce, unakaa ounce.
No way baby, you are
Ile tu wasiwasi tu hivi mtembeo.
na nasikia hiyo kanyama iko huko.
Eh?
Oh, kana kuita?
Huko bypass.
Ah, basi wacha je atuharakishie.
Nauliza hata hiyo dereva amechelewa aje?
Unashangaa mbona siharakishi?
Yes, yes.
So acha niharakishe nikiwa hapa.
Hata dereva naona amechelewa.
Eh.
Eh, kama siwe ningekuwa nimemkumbibu.
Okay. Kweli.
Yes.
Kuna mtu anaitwa Lynn. Ni nani? Okay, umesave aje mama kwanza kabla tujaingia kwa Lynn.
Baby.
Baby.
Yes.
Baby. Okay.
Baby.
Ulichange?
Alikuwa amesema aje? Tuache.
Nakumbuka tu.
Tuache.
Eh.
Wewe.
Haya.
Kwa siku ingine sijui alikuwa amekuwa Spanish.
Ah ah.
Nilikuwa nimeandikwa ni corrido, sijui corrido ama ni corrida hizo.
Mi amor.
Kidogo kidogo sijui kukaendaje, but baby iko tu fine.
Baby hapana. Baby hapana.
Iko tu sawa.
Si umefeel uko sawa?
Umenifanya nisikie young girl.
Si ndio hiyo?
Yes.
Na wewe ni kipenzi changu cha roho.
Tulia, tulia now, why are you dancing?
Haya.
Kuna
So kuna Lynn. Lynn ni nani?
na unajua nimeambiwa hiyo nyama imeiva.
Lynn ni nani?
Kuna msichana anaitwa Lynn, eh?
Lynn?
Eh. Lynn.
Haujui Lynn?
Najua Lynn mmoja tu.
Eh.
Ile tulipatana na yeye kwa ruracio ya brother yako.
Yes.
Okay.
She's also your secretary.
Eh.
Okay. Lynn amemwambia okay. Should I go on now? Okay.
Yes.
Hello, darling. Thank you so much for being part of my life.
Nani ameita mwingine darling?
Ni Lynn, si huyu. Ni Lynn, thank you so much for being part of my life. I can't believe that I'm now carrying our baby.
Yes.
Imagine, it's just days after you proposed. Now I'm pregnant. Manze, kama hii sio baraka, ni nini ingine nataka? I'm actually so glad that at least you're going to leave that old woman and come for the prize. I've been yelling, nimekuwa nikitamani sana kukuwa na wewe, kuishi na wewe, kukufanya my dhati.
Je, leta nisome.
Kufanya my dhati. Tulia, tulia tu bro, tulia asome.
Ah, ngoja, ngoja.
Acha asome. Acha asome.
Please babe, please babe, babe.
Acha asome. Acha asome bro. Tulia. Hmm? Hmm?
Ai, hapana. Yeah, babe.
Ama hii ndio others ulikuwa unafikiria?
Hapana babe.
Eh?
Ai, hapana.
Tulia, tulia bro.
Hapana, hapana, hapana. Babe, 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 babe.
Let
Imefika hapa.
Babe, si unajua nakupenda babe.
Imefika hapa, hapana, hapana.
Si unajua baby nakupenda. Eh?
Miaka 10.
Baby, si unajua nakupenda wapi?
No, imefika hapa.
Si unajua hata wewe nakupenda.
Imefika.
Si unajua hata wewe nakupenda.
Hapana, hapana, hapana Kim.
Si unajua hata wewe nakupenda. Si unajua hata wewe nakupenda.
Hebu achana na mimi.
Babe.
Let me be.
Kama 10 years. Hakuna kitu.
Hebu achana na mimi.
Bro,
Miaka 10.
Babe, babe, babe.
let me read it for you.
10 years.
Just wait.
Lynn, anaweza kuwa mtoto wako mkubwa.
Babe, just wait. Ngoja, ngoja babe.
Sikiza.
Oh.
Kuja.
Akamwambia, you had promised me we are going to London
Wait.
Babe, ngoja.
next month. I hope the marriage will take place hata kama tutafanya ile ya serikali.
Babe, babe.
I'm more than prepared. I've
Babe.
Hebu achana na mimi.
been working for this company nikijitolea sana ili
Babe. Babe. Babe.
Hebu achana na mimi, Kim.
tufanye
Hebu
Babe, babe, babe.
tukue na wewe,
achana na mimi. Hebu achana na mimi, achana na mimi, leave me alone.
Please wait. Please wait. Tutaongea hiyo kwa nyumba.
Hapana, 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 hapana.
ili tukue na wewe.
Tutaongea hiyo kwa nyumba. Tutaongea hiyo kwa nyumba.
10 years.
Tutaongea hiyo kwa nyumba babe.
Hapana, let me be.
Ah ah.
Hapana.
Tutaongea hiyo kwa nyumba. Please, please, please. Tutaongea hiyo kwa nyumba babe. Tutaongea hiyo kwa nyumba.
10 years.
Tutaongea hiyo kwa nyumba.
Sio tulia, akwambie. Okay, acha nikuulize bro.
Yes.
10 years.
Yes. Babe, tutaongea hiyo kwa nyumba. Tutaongea kwa nyumba. Tutaongea hiyo kwa nyumba please. Tutaongea hiyo kwa nyumba babe. Please, please, please.
Hapana, achana na mimi.
Tutaongea hiyo kwa nyumba.
Simama hapa hivi.
Babe, tutaongea hiyo kwa nyumba please.
Hata nasikia kurudi kwa nyumba.
Please babe. Please.
Usirudi kwa nyumba.
Tutaongea hiyo kwa nyumba.
Okay bro, Lynn ni nani?
Yes. Eh, Lynn?
It's his secretary.
Ni secretary wako.
Mtoto mdogo ameajiri juzi.
Yes. Eh,
Actually hata venye tunaongea kuna message
She's a daughter of a friend of mine, mwalimu mwenzangu. Mwalimu mwenzangu ni msichana wake.
kuna message imeingia tu saa hizi. Anamwambia, darling, I feel like
Hebu achana, hebu ngoja.
ai, ngoja. Ngoja, ngoja, ngoja.
I feel like having you right now. Nasikia nimekumiss. I'm kinda horny and actually sijui nifanye nini.
Ai, ngoja babe.
You told me to take off but aki nasikia
Oh, ndio maana hata kidogo ulikuwa unakataa twende. You were supposed to go and meet with that Lynn.
Babe, babe.
sikiza, but aki nasikia vibaya
Babe.
Umeenda just because
vile uliniambia ati unaenda na huyo mtu kwa ile hoteli tunaendanga nawe kila siku.
Babe, babe.
I'm trying to imagine vile hao watu watakuwa wananifikiria wakati
Ngoja babe, ngoja babe. Ah, ngoja babe.
Ebu, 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 ebu.
Babe, ngoja, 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 ngoja babe.
nitakuja hapo peke yangu ama maybe time nitakuja hapo na wewe tena.
Babe.
You know that old woman of yours, you
Hiyo tutaongea humu.
Ngoja.
just need, sikiza, you know that old woman of yours, you just need to divorce her because akuletei mtoto, akusaidii kwa kitu chochote, kazi yake tu ni kunonanisha na kukaa kwa nyumba.
Tutaongea humu. Babe. Babe, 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 babe.
It is very heartbreaking dating someone like you, Having somebody like you who is beautiful, who is wonderful, who is handsome and has a big beautiful stomach like you.
Unajua hata wewe nakupenda. Please. Please, please, babe. Tafadhali. Bro, wacha.
Tafadhali.
Niache nini?
Mr. J, wacha ifike hapo.
Niache nini?
Please, waja tuende mahali tulikuwa tunaenda tafadhali.
Si mimi nasoma.
Please babe,
Kwa nini?
I'm not going anywhere with you.
babe twende, twende, twende babe.
Hakuna mahali naenda na diadie, siendi, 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 siendi.
Ah, babe tuthie tafadhali. Twende babe, babe twende.
Kim, hebu achana na mimi.
Babe twende.
Hebu achana na mimi.
Babe twende tafadhali, tafadhali twende babe.
Pigia yako ka call that harlot.
Babe, babe twende. Si unajua hata wewe.
Pigia yako. Pigia.
Tutaongea maneno kwa nyumba tafadhali.
Pigia huyo mtoto ako na mtoto wako.
Tutaongea maneno kwa nyumba.
Hapana. Pigia huyo mtoto ako na mtoto wako.
Please, please, please. Tutaongea maneno kwa nyumba.
Leave me alone.
Tutaongea maneno kwa nyumba tafadhali babe. Twende tu.
Hebu achana na mimi.
Tutaongea maneno kwa nyumba.
Achana na mimi. Je, sikudhani itafika hapo.
Hapana, tutaongea maneno kwa nyumba. Mr. J.
Sikudhani itafika hapo.
Ah, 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 ah.
10 years.
Mr.
Miaka 10.
J, hata hiyo pesa yako hatutaki.
Kwa nini hamtaki?
Ah, hatutaki babe.
Achana na mimi, achana na 10 years.
Babe, babe. Please, please, please.
Ah, ah, ah. Achana na mimi Kim.
Ah, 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 ah.
Digithia.
Please, sir.
Digithia.
Tuthie tu, tuthie tu, tuthie. Please.
Nirudisha kwa nyumba.
Ah, ah.
Nirudisha kwa nyumba.
Tuende mahali tulikuwa tunaenda.
Ha, toka nirudi.
Tuende babe, please. Hapana. Hapana. Please. Please babe, tutaongea kwa nyumba please.
Yaani miaka 10. No, mtoto kama ungetafuta hata mbali, aibu tu na nile.
So please babe. Tutaongea maneno kwa nyumba, tutaongea kwa nyumba please, please.
Kwa hivyo kila wakati when I come to your office inakuanga tu kejeli.
Please kwa please.
No. She calls me mom.
Please babe. Please, please, please. No.
Si unaona hata anacheka.
No, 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 no.
Hmm?
No.
That means you don't bro, acha
No. J, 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 wacha bro.
Ananibeba utoto.
We, please, please, please.
Ananibeba utoto.
Please. Twende home.
Mpe simu yangu.
Twende home.
No.
No, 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 no.
Hata simu achana na mimi, achana na mimi.
No, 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 no. Twende, twende tu. Si unajua baby nakupenda.
Achana na mimi.
Twende, twende.
Hii si mapenzi.
Please, please. Please baby.
10 years.
10 years, twende.
Achana na mimi miaka 10.
Ah, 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 twende babe. Baby twende. Ah, ah.
Acha nirudi kwa nyumba.
bro,
Ambu.
Mr. J.
ungetulia aongee pia yeye, usikie ni nini, kwa sababu the more unamwambia muende kwa nyumba, the more maybe unaendelea kumheartbreak.
Eh. Eh.
Hebu msikize ujue shida iko wapi.
Bibi hebu ongea.
Miaka 10.
Yes.
Unaweza angalia hivi please. Sasa.
Yaani nilipatia huyu mwenye. Nilipea hii ndume. Because I have lost all respect for you.
Yes.
A whole you. Miaka 10. Unanidhalalisha na mtoto.
Hapana.
Mtoto wa rafiki yangu.
Si unajua hata wewe babe. Si story unajua.
The mother is my colleague.
Si unajua?
Mbona unanipaka matope hadharani?
Mbona unampatia mimba?
Mbona unanipaka matope hadharani surely?
Si unajua? Si unajua? Kama hapati bro, what I can do?
Kama pati nini?
Kai Joe.
Mtoto.
So umefanya hivyo juu ya mtoto.
Yes. 10 years.
Without a kid.
Yes. Eh?
But you know, if you could have told him and told her, ukamexplainia tu poa.
Lakini babe bado.
Ukamwambia nitaoa mwingine juu upate mtoto.
Hata ndio maana nilikuwa na muintroduce na yeye. Si umesikia anakuambia anamjua?
Ni mtoto wa rafiki yangu.
Please.
Kameombewa kazi juzi hapo na mama yake. Ukajitolea mpe, kumbe ulikuwa unifanyie hivi unidhalalishe hadharani.
Please babe. Please babe. Tutaongea hiyo.
Matope.
Twende tutaongea hiyo.
Nitatoaje sura yangu mbele ya watu? Hapana, let me be.
Tutaongea hiyo babe.
Hapana, achana na mimi Kim.
Please, please babe.
Achana na mimi.
Please, please babe. Angalia hivi twende. Angalia hii side twende.
Ah, achana na mimi.
Please, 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 please.
Achana na mimi.
Angalia hiyo twende.
No, this is too much.
Tafadhali. Ah, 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 babe. Kuja. Ah, ah, kuja twende babe.
This is too much.
Please, please.
Je, achana na mimi.
J. Mr. J. Please.
Thank you for this kwa sababu sincerely speaking tumekuwa tukienda hospitali every time naye for the past 5 years kutoka tuoane kindoa.
Ah, ah.
Ukweli ama urongo?
Kweli.
Did you go for the last test? Ulikataa kwenda. I got tested kila kitu.
Lakini ulikosa.
No. Sasa hata kuna email sijakupea matokeo. Kuna email kutoka kwa daktari. I am okay.
Nipe.
I am okay.
J tusomee hiyo email.
I am okay. Shida iko kwako.
Eh. I'm sure.
Hii mambo ya kusema lini
Hebu nisearch hiyo email. Kuna email mingi ziko hapo sasa sioni.
email inasema vizuri sana, it was a doctor's report.
Read it.
I am fine. Acha nifungue.
Bro.
Yes.
Hii header ya hospitali.
Mbona ufanye mke wako hivi?
To him it may concern.
Bado ni wangu.
To him it may concern the above named patient.
Yes.
The general niko hapo. Tina Kimani.
Yes.
Nimeundergo hizi test zote and what are the results? I'm perfectly normal and I can conceive.
Kwa hivyo mtoto wa Lynn ujue kwenye umetolewa. So basically you are the one with an issue. Hapana, achana na mimi, nimenyamaza, nimetulia.
Please. Ah, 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 ah,
No, I went for this test, nikakwambia twende ukapima, ukaniambia you are very busy. Je, muongelesha kimwanaume kimwanaume.
ah, ah.
Hata sasa saa hii I'm hurt, amekuwa akinicheza na Lynn. Na hakuna ndoa unaoa. Huyo ni mtoto wa rafiki yangu. That one I will make sure it never happens over my dead body. Na tuwezi jengana miaka 10 alafu naenda kunidhalalisha na mtoto. That one you can have it for free. Na ukitoka you are living with nothing.
Nje ongea na huyu mama. Please.
Uende umwambie akwambie vizuri mimba ni ya nani, kwa sababu apparently wewe ndio uko na issue.
Ah, ah. Kuja babe.
I took my medications, nimekuwa nikikunywa dawa zangu za kuboost mayai yangu.
Kuja tuongee babe. Babe.
I'm fertile very very well.
Yangu iko sawa kabisa. Yangu iko sawa kabisa.
Unajua sahi I'm not even angry at you.
Yangu iko sawa.
You are a laughing stock. Sahi sasa nakuangalia tu hivi, umejidhalalisha.
Yangu iko sawa. Ah, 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 ah.
I hold you. Mwanaume kama wewe, aje.
Please babe. Please babe. Please babe.
Mwanaume, hebu achana na mimi.
Je.
Zungumza na mwanaume mwenzako. Saa hii nasikia aibu.
Ah, please, please babe. Please.
Nasikia aibu.
Please babe.
Ndio email.
Hmm?
I am fine.
Hii hata ni kitu ya uongo.
Hata sitalia juu yako.
Ah, ah, please babe.
Achana na mimi.
Please babe.
Achana na mimi.
Babe, please.
Je, nakuomba.
Nje, ongea na huyo mtu bana. Tuende mahali tulikuwa tunaenda.
Tunaongea nini?
Eh.
Wewe utaweza
Sasa wewe unataka nimwambie nini?
Eh?
assuming wewe ni umefanywa kama mimi, unaweza endanisha na mtu kama huyu mahali?
Eh?
Put yourself in my shoes.
Jibu.
Nijibu. Nijibu. Sahi kwanza nasikia nimekasirika, nasikia nimeudhika, nasikia nimedhalalika na sitembei na wewe.
Mhm. Please.
Allow me to ask him this question, bro.
Yes.
Ni nini uliona kwa Lynn ukakosa kwa mke wako?
Mm.
I'm an old woman. Have you looked at the mirror? Umejiangalia wewe? Kijana barobaro.
Please babe. Wacha kuongea hivyo.
Achana na mimi. Achana na mimi.
Usiongee hivyo.
Achana na mimi.
Usiongee hivyo babe.
Heshima zangu haziniruhusu kuwa na drama kwa barabara.
Kuja hapa, kuja, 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 kuja.
Achana na mimi.
Kuja hapa, kuja tuongee na njia hapa tu tusikizane.
Achana na mimi. No. I think we have had enough.
Sawa?
Hapana.
Ah ah, si ni wewe babe ulikosa.
Mwambie niachilie. Je, mwambie niachilie.
So kama ulikosa, what I can do?
Daktari amesema niko sawa.
Eh?
Hii email ilikuja the other day, hata sikukuambia ndio nisikuvunje moyo. Unaona ile tumeenda hizo fertility clinics zote. Nimekunywa nikikunywa dawa zangu vizuri, mimi nimeambiwa niko sawa. Wewe sasa hivi umewekelewa mimba, alafu unataka kumuoa.
Hata hakuna.
Achana na mimi.
Si tutaenda DNA basi, tutaenda DNA, tutaenda DNA Mr.
Achana na mimi, umri wangu.
J, tujue kama ni ukweli.
Sasa mkienda hizo DNA, count me out.
No.
Hapo mimi nahusika na je kusema tu kweli? Si mimi najitoa venye ameamua kunitoa. I am the old woman in this relationship.
Tumekaa 10 years.
Kai.
Bro,
Oh, sasa ndio umeanza
Eh?
but mbona ufanyie mke
kuona miaka 10.
Hmm?
wako hivi? Kama kabisa ni ukweli.
Hmm?
And again, if maybe the problem was the kid, mungekaa chini.
Yes.
10 years is not a joke. Muadopt mtoto ama maybe.
I tried bringing up the issue of adoption. Tutoto twingi sana tunahitaji family. Aliambia nataka damu. Mimi tukaenda clinics zote, hakuna dawa sijameza, Kameridho hizo zote, zote, dawa zote za fertility. Nimeenda the last check up, I'm okay. Email iliingia a few days ago. Sikukuambia nisikuumize roho. Ningoje uende test yako juu ingine ulievade hivi hivi. Sasa sasa unakuja kuniambia umepatia msichana mwingine mimba.
Uh-uh, uh-uh, uh-uh.
Hapana, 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 achana na mimi. Achana na mimi Kim.
Ah, hapana, hapana.
Achana na mimi Kim.
Ya mwisho Mr. J, tulikuwa hapa Guru Nanak.
Achana na mimi Kim.
Tafadhali. Tukaangaliwa akakuwa yeye ndio
Alikuwa na
Sasa ona venye anageuza.
yeye ndio ako na shida.
Nimejitumia email. Si umeona imetoka kwa Dr.
Sawa? Ya so hii ni yake ya fake.
Plaza. Alafu imetoka kwa Dr.
Ame fake yake.
Plaza.
Kwa hivyo uko sawa?
No.
Me I am sure.
Sawa basi.
Yes.
Sawa, kama uko sawa,
You're okay.
Yes.
I am not going to discuss this issue with you again. I'm right now nimekasirika kabisa. Je, wacha nisikufiche. Ile aibu sahii naona hata kwa hii barabara.
Uh-uh. Uh-uh.
Ona sasa kama huyo kijana ni jirani. Ona aibu yenye unaleta.
Angalia huko asikuone. Angalia huko asikuone basi.
Unadhani hajatuona akiteremka hii barabara yote?
Angalia huko asikuone basi. Angalia huko asikuone.
Ni aibu gani umeniletea ti?
Eh? Angalia huko asikuone basi.
Kim.
Ongea na njia hapa tafadhali.
Usiniite babe.
Ongea na njia hapa.
Hebu niulizie. Hebu uliza hii ndume. Uliza huyu. Uliza huyu. Amekaa tu hivi, akaniangalia, akaona sitoshi. I am the old hag in this relationship.
Baby unatosha.
Hapana, mimi ni mimi mzee.
Baby unatosha. Baby unatosha.
Unajua mimi sasa nitasahau I am a woman.
Yeah.
Juu si umeniita my husband, hata tukianza aliniita my husband.
Yes.
Alisema hivyo, aliniita my husband.
Yes.
Hapana, achana na mimi.
Yes. Hata wewe achana mimi.
Ulinitafutia kazi lakini nyumba ni mimi nilichukua loan.
Achana. Hakuna.
Unajua utakaa nje?
Eh.
Utaka Oh, nitapiga nduru sasa hii, utapigwa na watu.
Piga.
Bro, mtu ashikiage mwanamke hivi.
Hebu achana na mimi. Achana na mimi.
Unaona?
Achana na mimi.
Baby, baby wacha.
Achana na mimi.
Baby wacha.
Mimi si mimi naenda kulalala na wasichana barabarani.
Baby wacha. Baby wacha. Baby wacha.
Haina shida babe.
Hapana, hiyo ofisi yako imekuwa brothel.
Ah ah, tutaongea hiyo kwa nyumba babe.
Abu mwambie achane na mimi.
Babe, lazima tutaongea kwa nyumba. Je, si uongee na huyu madamu.
Mwambie achane na mimi. Mwambie achane na mimi.
Babe, tutaongea hiyo kwa nyumba tafadhali.
Mwambie achane na mimi.
Achana tu na yeye bro.
Eh?
Achana na mimi.
Babe. Sasa unajaribu kunigonga?
Jaribu.
Unajaribu kunigonga?
Woo!
Bro, usimchape, usimchape.
Unajaribu kunigonga? Unajaribu kunigonga mimi?
Usimchape tu.
Eh?
Acha tu, achana naye.
Unajaribu kunigonga?
Madamu enda tu home. Enda tu home.
Unajaribu kunigonga?
Achana naye. Achana naye.
Unajaribu kunigonga?
Bro.
Usijaribu nigonge,
Unajaribu kunigonga?
Bro, achana.
nikimbize.
Madamu achana naye tu bro.
Unajaribu kunigonga?
Usimpige.
Na utapata virago vyako kwa barabara.
Mimi. Mimi.
Hata nitachoma saa hii.
Mimi.
Nitazichoma saa hii.
Mimi. Yeah?
Nachoma saa hii. Uto tutangali zako umeweka kwa hiyo nyumba nachoma saa hii.
Kweli. Kuja hapa.
Shika.
Sasa hata wewe
Ni
I'm going to
hii ni nini?
nini bro?
throw stones.
Ni nini bro?
Yeah?
Ni nini?
Hii ni nini? Wewe unakuja kunini
Ah, siongee na wife yako. Ah, siongee na
Kwenda
kunikosanisha na bibi yangu?
wife yako. Ah, madam bana, ambia huyu.
Eh? Yeye unakuja kunikosanisha
Acha
akwenda na huko.
na bibi yangu? Eh?
sasa ni nini bro? Ni nini bana?
Kunikosanisha na bibi yangu?
Ni nini?
Eh?
Ni nini bana? Ni bana. Sasa ni nini? Ni nini bana? Ni nini?
Kuja kunikosanisha na bibi yangu?
Sasa mimi
Eh? Nini hiyo?
nimefanya nini?
Mbona unafanya hivyo?
Eh?
Eh?
Nimefanya nini bana?
Ni nini hiyo?
Wewe acha ona. Nini?
Acha kupigana na wanaume
Achana na mimi sasa una
Unakuja kunikosanisha na bibi yangu aje?
wenzako, kuja unipate mimi nimeaibisha huku.
nimefanya nini?
Hapana.
Bro, ona, si tuongee kama wanaume.
Kuja unipate.
Hapana.
Sisi ni wanaume.
Hapana.
Unaona, nimekosanisha.
Tunaongea nini? Hiyo tunaongea nini?
Nimekosanisha. Sawa.
Tunaongea nini?
Okay bana.
Tunaongea nini?
Achana na yeye juu amekupata.
Achana.
Si upigane na mtu saizi yako.
Tunaongea nini?
Siongea na bibi yako.
Tunaongea nini?
Ongea na bibi yako, sio mimi.
Hatuongei.
Wachana na kijana yenyewe.
Hiyo hakuna kuongea.
Wewe ambia bwana yako aache maneno kunini.
Huyu si bwana yangu, mimi sina bwana.
Tunaongea nini?
Sai we cameraman, I am single.
Eh?
Na niko na kazi, I have
Tunaongea nini?
Ona bibi yako anasema ako single.
a payslip.
Ona bibi yako.
Yes, I have a payslip, I'm permanent and pensionable.
Eh?
Tunaongea nini?
Bibi yako.
Tumiwe hizo DM. Enda utafute team keep. Hata ni
Achana eh. Enda tu home madam. Enda, unaenda uti peke yako? Madam.
Wacha aende. Wacha aende, naenda kuchoma hizo dangari zote zake.
Hebu tuende hivi tuongee. Hebu tuende.
Hata amenitoa damu.
Mulikuwa pole pole. Na wewe twende tu hivi.
Sasa tunaenda wapi?
Huku unajua anything kabisa.
Mimi najua kwa kasichana ni katoto tu kazuri. Mama yake is my colleague. Kamemaliza kazi shule. Mama yake akasema nimtafutie kazi nikipata nafasi.
Eh.
Secretary wa mzee akaretire juu alikuwa mama mzee, a very good friend called Mrs. Gitonga. Si mimi nikatafutia Lynn kazi.
Oh.
Akampa kazi, kumbe napelekea boya nyama. I am so embarrassed right now. I'm actually not even angry. I'm very embarrassed. Shameless man.
Katia tu hapo ndugu yangu. Katia tu. Ndio yule pale. Kama tu rekodi. Ndio yule pale. Sasa
Acha aende kwenye anaenda.
unajua
Vuta suruali. Shameless.
yaani huko unajua kabisa kama ako na hiyo maneno na huyu msichana.
Aki huyo msichana, kako kasichana, every time nikienda kazini venye kana ni receive, oh mom, juu mama yake ni rafiki yangu.
Yes.
Kumbe ni mama na nani? Ni mama ya boma namba 2. Angeniambia nataka kuwa mtu, that we can be reasonable. Siku hizi watu huongea. Lakini utandhalalishaji na mtoto wa shule surely. Na daktari vizuri imesemekana I'm okay after taking my fertility drugs and all. Yeah, aende angaliwe sperm count. Ataki. Mimi ni ndume, ni ndume, anatalea kachokora ka wenyewe. Mtoto hana hatia, pole nimemuita chokora.
Sure.
Shida ni yeye mwenye hana adabu. Aki nasikia aibu.
Sawa. Pole sana. Pole kwa hiyo. Utanipea namba yako, salimia tu. Utanipea namba yako, alafu tutaangalia vile tutafanya.
Kulikuwa kuwa hivi surely. I'm so embarrassed. Mimi sijui hata nitafanya nini. I gave this man 10 years of my life. 10. Tulipatana vizuri, akanisaidia nikapata kazi. I thanked him for that. We dated for the longest while. Sahi sasa hii ndio aibu anakuja kunifanya surely after miaka hiyo yote.
Alafu mimi I'm the old hag. Aliyejua naona. Aliyejua naona kiboko chake kimotoni. Atacharazwa, atashangaa. God, sasa mtu anaanza wapi?
Pole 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 kwa hiyo. Pole kwa haya yote unapitia. It's not a joke.
How do you just throw away 10 years of a young girl na wanaoana? Na Mama Lina, I'm very sure anajua yote juu hakuna hii mpango yote ingefanywa bila yeye kujua. And I thought she was my friend.
Too bad.
It is so disgraceful. Ile uchungu nasikia ndani ya hii roho.
Cameraman, kanyagia.